Pengine mkatupa udambu udambu hapo wa kitakwimu, lakini mimi naipenda zaidi zile za individual, kuona nani alifanya nini, ile inasaidia zaidi hata kumjua man of the match katika mchezo.
Sasa mechi zilikuwa nyingi weekend hii. Nadhani sisi tuliweza kufuatilia game kati ya Yanga na Namungo kwa sababu Yanga ni timu ambayo inaonekana inajaribu kutafuta ubingwa.
Na ina wafuasi wengi, of course, yeah.
Ina njaa na wafuasi wengi. Kwa hiyo tujaribu kuweka concentration yetu hapo katika hiyo mechi ya Yanga na Namungo. Na katika upande wa kukusanya takwimu katika mechi hiyo tuliweza kuangalia hususan katika eneo la katikati ya uwanja, tuliweza kuconsider viungo pamoja na beki wakati mmoja mmoja kwa kila upande. Kwa upande wa Yanga tuliweza kumwangalia Feisal Salum, tuliweza kumwangalia Mukoko, Faridi Musa, Carlinhos, Kisinda, Mwamnyeto na Kaseke baadaye aliingia sabu. Kwa upande wa Namungo tuliweza kumchukua Tangalo, tuliweza kumchukua Potras, Kikoti, Bigirimana na Halifa kwa upande wa Namungo.
No. Namungo.
Na tukianza katika upande wa Yanga, tuweze kuangalia ni nani alipiga pasi nyingi. Tunaona kabisa tulikuwa tunaye Feisal Salum.
Kama kawaida Feisal
Yeah, Feisal Salum anazidi kuonyesha kwamba ni bora zaidi kwenye kupiga pasi.
kwenye of course, yeah, yuko vizuri tu.
Yeah, yuko vizuri, amepiga pasi 59 zilizofika.
Zote ni zile 59 zimefika.
Yeah, 59 zilizofika. Yaani kwa ujumla pasi alipiga pasi 62.
Kapoteza tatu.
Amepoteza pasi 3. Kwa hiyo ana accuracy ya asilimia 95.
Hizo. Yuko vizuri.
Akifuatiwa pamoja na Tonombe Mukoko ambaye alipiga jumla ya pasi 48 huku akipoteza pasi 5. Kwa hiyo alikuwa na pasi zilizofika pasi sahihi 43.
43.
Pia tukifuatiwa na Carlinhos. Carlos Carlinhos alipiga pasi 32. Katika pasi 32 hizo zilikuwa pasi sahihi, pasi 6 zilikuwa pasi ambazo si sahihi, pasi ambazo zikufika hapo. Kwa hiyo accuracy yake katika kupiga pasi alikuwa na asilimia 84.
Okay.
Pia tunaye Bakari Mwamnyeto alikuwa anacheza kama beki wa kati.
Wakati
Ya, kwa sababu timu zetu tunajua kama zinavyocheza huwa zinafanya build up wao kutoka nyuma.
kutokea nyuma ya
Kwa sababu mostly kipa anapodaka mpira anaanzisha. Kwa hiyo tunaona mabeki wetu wanakuwa wanacheza sana, wanapiga sana pasi. Kwa Mwamnyeto pia naye aliweza kupiga pasi nyingi. Mwamnyeto alipiga pasi jumla pasi 52 huku akiwa na pasi 43 zikiwa zimefika, pasi 9 zimepotea, akiwa na wastani wa asilimia 83 ya pasi accuracy yake. Pia tulikuwa tunaye mwingine aliingia kuchukua nafasi ya Fred Musa, alikuwa ni Deus Kaseke.
yeah.
Deus Kaseke alicheza kwa muda mchache sana, lakini alikuwa ni bora kuliko Fred Musa kwa upande wangu mimi.
Yaani pamoja kwa kuchukua nafasi yake kawa na tija zaidi kuliko.
Yeah. Amekuwa anapiga zaidi kuliko Fred Musa kwa sababu tukiangalia Deus Kaseke hapa alipiga jumla pasi 17, ni pasi chache sana. Lakini katika hizo pasi 17, 18 zilifika, pasi 3 zikapotea. Alikuwa na wastani wa asilimia 82 katika pasi accuracy yake.
Okay.
Tukimwangalia mwingine hapa ni Tuisila Kisinda akiwa katika ubora mkubwa sana, kwa sababu tunafahamu Kisinda ni mchezaji ambaye still si mpigaji pasi.
Yeye mara nyingi anarana, anakimbia zaidi.
Yani mchezaji ambaye anakimbia zaidi, anatokea pembeni. Yeye aliweza kupiga pasi jumla pasi 26 zilizofika na pasi 6 zimepotea akiwa na asilimia 81 ya upigaji pasi. Fred Musa nadhani alikuwa ni siku yake mbaya sana kwa mchezo wa jana, hakuwa katika ubora mkubwa tuliomzoea.
Katika mchezo wa jana ilikuwa siku nzuri.
Aliweza kupiga pasi 19 zilizofika huku akiwa na pasi 5 zilikuwa zimepotea akiwa na wastani wa asilimia 79.
Potea.
Kwa hiyo ulikuwa ni wastani mdogo zaidi katika wachezaji wote wa Yanga waliopiga. Tukienda katika upande wa Namungo tunamuona aliongoza alikuwa anaitwa bwana Potras. Potras alikuwa ni beki wa kati. Sababu timu yao mara kwa mara alikuwa anatokea nyuma, aliweza kupiga pasi 26 zilizofika, pasi 5 zilikuwa zimepotea akiwa na pasi accuracy ya asilimia 83. Tulikuwa tunaye Alifa. Alifa alikuwa ni kiungo. Alikuwa ni kiungo ambaye alicheza vizuri sana. Aliweza kuwasumbua sana kupigania nafasi na Feisal. Aliweza kupiga pasi 24 zilizofika, pasi 5 pekee zikipotea akiwa na alama 83 ya upigaji wa pasi accuracy yake. Pia tunaye Tangalo. Tangalo naye alijitahidi, alicheza vizuri sana akiwa na pasi 33 zilizofika, pasi 8 zikipotea akiwa na asilimia 80 ya accuracy pass. Tunaye Kikoti akiwa eneo la midfield, aliweza pia kupambana vizuri na kina Mukoko, pia naye aliweza kupiga pasi 28, pasi 8 zikipotea akiwa na asilimia 78. Bigirimana Blaise alianza kama midfielder pembeni katika kipindi cha kwanza, aliweza kupiga hizo pasi 18 zilizofika, pasi 8 zikipotea akiwa na asilimia 75 ya upigaji pasi wake. Huyu Bigirimana naye si mpigaji pasi sana. Wogee automatically anatoka pembeni anaingia ndani then ni mkimbiaji. Still yeye ni kama Fred Musa. Fred Musa ni mchezaji ambaye si mpigaji pasi, ndio maana hata jana tuliona alikuwa na makosa mengi, hakuwa na pasi nzuri sana. Pia tukija katika upande wa Yanga. Yanga walishambuliwa. Tunaona saves zilifanyika kwa pande zote mbili, pamoja Yanga pamoja na Namungo. Tukianza katika upande wa Yanga zilifanyika saves 3.
Katika saves tatu zilizofanyika aliokoa Metacha Mnata, nadhani alikuwa katika kiwango bora sana jana.
Yeah.
Unaona alifanya save ya Bigirimana ya mapema zaidi ambayo alisave kwa mguu, ilikuwa ni shuti kali. Pia alisave nyingine tena ilikuwa ni ya faulo ya Shamte, kama mtakumbuka kipindi cha mwisho kabisa hapo, na nyingine ikiwa ni penalty ya Bigirimana Blaise ya kipindi cha mwisho kabisa, hiyo ilikuwa ni inaweka kama ni save yake ya tatu.
Cha mwisho ni
Tukija katika cross, Yanga alipiga cross 19. Katika cross 19 zilizopigwa, Kalinyo alikuwa bora sana jana kwenye kupiga cross. Alipiga cross 8.
Na kupiga cross.
Katika cross 8, 6 ndo zilifika kwa usahihi, 2 zilipotea. Na mwingine alikuwa ni Bwana Shomari, alipiga cross 4. Katika cross 4 moja alizaa goli.
Na ile goli la Kalinyo ile.
Bwana Shomari ya goli la Kalinyo. Tunaye pia Tuisila Kisinda alipiga cross 3. Tunaye tena Yasin Mustafa alipiga cross 1. Kwa hapa tujaribu kuangalia Yasin Mustafa na mwenzake Kibwana. Kibwana anaonekana ni bora zaidi kwenye offensive.
Okay.
Yeah, kwa hiyo anapokwenda juu zaidi anaonekana anapiga cross nyingi kuliko mwenzake. Pia Fred Musa alipiga cross moja tu katika muda aliocheza. Musa hapo anapiga cross moja na Mukoko alipiga cross moja. Kwa hivyo tukiangalia tena katika upande mwingine wa interceptions zilizofanyika na Yanga, Yanga alifanya interception 7. Katika interception 7 alizofanya, Yanga Mwamnyeto anaongoza akiwa na interception 2, Feisal alifanya pia 2, Mukoko akiwa na 2 pamoja na Lamine Moro alifanya interception 1. Tackles kwa upande wangu kulikuwa na tackles moja ambayo ilifanywa na Lamine Moro. Yeah.
Okay.
Kiamia katika upande wa Namungo. Namungo kulikuwa kuna saves mbili zilifanywa. Save alifanya Neymar na goalkeeper wa Namungo alifanya save ya Feisal ambaye alipiga shoot kali sana kama mtakumbuka, na pia ilifanya ya Nchimbi. Nchimbi ilikuwa ni mpira wa kichwa, alipiga ilikuwa kona akapiga kichwa, kipa akacheza. Walikuwa na aerial duels 19 Namungo walikuwa bora kuliko Yanga ambao kuna aerial duels 16. Hizi aerial duels ni mpira wa juu ya kugombania ambayo ina mwenyewe. Pia kulikuwa kuna duels tatu, walifanya duels tatu, waliweza kupokonya mipira ambayo ina mwenyewe mitatu. Walikuwa na tackles, I mean interception 5. Katika interception 5 zilizofanya, tatu zilifanywa na Potras, alikuwa ni beki wa kati, na mbili zilifanywa na Mgunya, I mean Mganga. Tukienda katika cross zilizopigwa, alipiga cross 5. Katika cross 5 zilizopigwa upande wa Namungo, mbili alipiga Manyama, alikuwa ni fullback wa kushoto wa upande wa Namungo. Mmoja alipiga Sadilo, Christian alipiga moja na Bigirimana Blaise alipiga cross moja. Katika tackles zilizofanywa kwa upande wa Namungo, alipiga tackles tatu, mbili za Manyama na moja ikipigwa na Protas ambayo ilipiga cross chini chini na Kali News.
Okay, lakini hizo ni numbers. Mwisho wa siku matokeo bao 1-1 dakika 90 kama hapo ndio inapobaki sasa soka.
Dakika moja. Soka.
Na matokeo yake ambayo yanakwenda. Basi nakushukuru sana Bwana Pascal.
Asante.